I want to say whatever is happening within Mount Kenya region and could be other a few areas concerned, I can say is about political interest and greed. Because there are some of these leaders who only think that it can only be good and it can only happen well when they are in position. There are those others who always like undermining and cutting others to size, irrespective of other responsibilities that has been given to them. Kama sasa nikiongea maneno ya the deputy president, we voted this government tukijua kiongozi alikuwa William Samoei Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Na hii siasa mingi ilitokelezea Mount Kenya region ilitoka tu kwa sababu ya mambo mbili tu, kwa sababu the deputy president Rigathi Gachagua called for unity, watu washikane, watu watembee pamoja, watu waongee kwa sauti moja. Swali ni makosa gani ilikuwepo kwa hiyo swala ya kuambia watu wa Mount Kenya tushikane na tutembee pamoja? Ndio kama ni maendeleo tunapigania kutoka kwa ushuru ile imechukuliwa na serikali, tuwe tunaongea na lugha moja. Area zile zingine viongozi wamekuwa wakiitana, wakiita viongozi wao wengine, wanaenda kwa boardroom au wanaenda pahali wanaongea, na wakimalizia zile shida ziko, wanasema tushikane na tuongee kwa sauti moja. Ukienda area ya Rift Valley inafanyika, ukienda Northeastern inafanyika, ukienda Coast inafanyika, ukienda Nyanza mtindo ni huo huo. Ni makosa gani ya watu wa mlima wakiitana wakisema waungane na waongee na sauti moja? Makosa ya naibu wa rais kusema hivyo ilikuwa nini? Ya pili, hii ni maneno ilikuwepo wakati wa BBI. Akaongea maneno ya one man, one vote, one shilling, na maana yake ni kusema kulingana na wingi wa watu, hivyo bado ndivyo tunapeana ushuru ikiwa kwa wingi, na bado mahitaji na ile kazi inahitajika kimaendeleo na services bado iko juu. Kusema watu wapatiwe ushuru au wapatiwe pesa na maendeleo kulingana na wingi wao, shida iko wapi? Kama nikiongea maneno ya constituency yangu Maragua, niko na wodi 6, nikipatiwa basari kulingana na ukame na wingi wa watu kwa constituency ya Maragua, unaona day napeana 3,000. Ukienda kwa boarding ni 5,000. Ukienda kwa colleges and university napeana 7,000, 7,000. Lakini kuna constituencies zingine hata bila kutaja, ukienda unapata mtoto anapewa mpaka 100,000. Wengine wanapeana 70,000, wengine 50,000, wengine 30,000. Si hiyo ni pesa itawezesha huyo mtoto kusoma kutoka form 1 mpaka form 4, aingie college asome, aingie university asome, akiongezea na maneno ya HELB bila mzazi kulipa chochote. Kwa hivyo ni kuonyesha huyo ni mtoto ambaye ako na bahati zaidi ya mtoto wa Maragua mwenye nikipeana basari haitoshi. Kwa hivyo inafika pahali unaona huo mtoto ame drop out of school. Na huyu ni mtoto kama yule wa Northeastern, huyu ni mtoto kama mwingine wa area ingine. Kwa nini kusiwe na usawa kama pesa tumepewa kulingana na ile shida ambayo iko? Mahitaji ingine kama ya mahospitali, mahitaji ingine kama ya barabara, mahitaji ingine ya miradi ya maendeleo, bado ikiwemo area ambao watu ni wengi, bado haitoshi. Ile inapatikana area hiyo hata haionekani imeingia wapi. Sasa kuuliza hiyo shida iko wapi? Kama sisi tuna generate na tunatoa ushuru mingi, Kurudisha hiyo pesa ikiwa na wingi area hiyo, shida iko wapi? Hiyo ikatokelezea na ikaleta maneno mingi sana. Na ile baya zaidi, watu wetu mnisikize, ni sisi tu wengine viongozi kutumiwa kukanyaga wale wengine. Hebu nimuulize, ni wapi uliona mtu wa Rift Valley akiingilia kiongozi wa Rift Valley? Ni wapi mliona kiongozi wa Northeastern akiingilia kiongozi mwingine wa Northeastern? Ni lini mliona kiongozi akitumika kuingilia kiongozi mwingine wa Coast? Kama venye sisi tumetokelezea kuingilia Deputy President wetu Rigathi Gachagua na venye alipigana tukitafuta hii serikali. Mnakumbuka alikuwa anashikwa Friday, anaachiliwa na board Monday. Na wakati huo wengine walikuwa busy na maneno ya chama zao kama TSP, Mwangi Kiunjuri. Na hapo mbeleni ulikuwa unashikana na wengine ukisema watu wa mlima tuungane, tushikane ndio tuwezane na kutetea watu wetu. Saa hii ni nini umemeza? Saa hii ni nini umeona? Kila wakati Rigathi Gachagua anajaribu kutoa region hii kwa serikali. Sisi tuko kwa serikali hii ya William Samoei Ruto na naibu wake na wale wengine mpaka mwisho wa miaka 5 ndio tujue tutakuwa upande gani wa kushikilia au maneno itakuwa namna gani. Na kusema kwako hakututoi. Either useme hii na useme ile, hatutoki. Huwezi tafuta serikali alafu uondoke. Tuko hapa kusikiria serikali ya William Samoei Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, na especially wakati huu alileta maneno ya broad based. Na broad based ni kusema kila yeyote kusipo kuangalia religion au kabila aingie ndani ya serikali. Sisi wote ni wana Kenya. Wewe Mwangi Kiunjuri na wenye mnatembea na wao, ni wapi umesikia maneno ya broad based kuleta kila yeyote ndani ni kusema naibu wa rais atoke? Kwa nini unataka kuwa isolate? Na imefika pahali mpaka mumeanza kutubrand, huyu ni wa mlengo ule, huyu ni wa mlengo ule. Maneno ya mirengo ilitoka wapi? Na wakati wa kutafuta serikali hakukuwa na mirengo. Wewe Laikipia East kuna shida mingi na wajumbe hao wengine, na mwananchi anamwangalia hivi. Mlitumwa na tulitumwa sisi zote, na tulikuwa tuna ride na statement ya hasra, tumulete hapa juu, tung'ang'ane, tutembee, tufikishe shida na tuangalie hakuna corruption, hakuna wastage, shilingi yoyote irudi kwa mwananchi ndio tulete maendeleo. Lakini sio kutembea na mehemehe na mushene mingi. Kama kuna pahali tunaenda na tunapeleka mwananchi wa kawaida ni kumtetea kwa njia ya kuleta development na kuleta services. Na nyinyi ambao wananchi, na ninajua si nyinyi mumetumana, hawa wanaingilia watu wengine wametoka kwenu, waambieni wameshindwa na ile kazi ambayo mliwachagulia. Kwa hivyo mimi naomba tutembee kupitia kwa njia ya kushikana, ndio tuweze kushikilia serikali ya William Samoei Ruto, tukipitia sasa kwa maneno hiyo ya broad based. Msilete makelele mingi alafu Mount Kenya inawachwa nyuma. Na nimesema hatutoki kwa serikali, tulitafuta hii serikali tukaivotia, tugoje mpaka miaka 5 ishe. Hiyo ingine, mimi ni mama na nataka kusema asanti kwa wananchi wenye wametoka kwa counties ambazo zilichagua wamama. Ile group ya G7 ambao hata sisi wanatualikanga tukiwa wamama, nataka kusema mama haendangi mbele, kila wakati tunatembea sababa kulingana na maneno venye iko. Tukiwa wamama, kazi yetu ni kuangalia mzee ameshiba, mtoto ameshiba, ng'ombe ziko sawa, maendeleo iko na kila kitu iko, na hakuna mtu anawachwa nyuma. Mi nataka tutembee tukiongea maneno ya imani, na tukienda tunawacha kama tumeinua wamama, tumeinua wazee, Tumeinua vijana. Na sana sana the G7, kazi yenu ni ya counties. Na huko ndiko devolution tunataka kuifeel kwa sababu pesa inapeanwa. Na maneno ya agriculture, hiyo ndio mgongo wa hii nchi, na huko ndiko tunaweza fanya kazi mpaka kazi ipatikane. Kwa ministry au maneno ya environment, hata huko kuna nafasi mingi sana tunaweza create ndio tupeane ajira kwa hawa vijana. Maneno ya sports bado iko county. Hata ile element kidogo ilikuwa kwa CDF yote imerudishwa kwa counties. Hii ni area ingine ambao tunaweza simama nayo tukiwa governors, ndio tu create na ile talanta ambao watoto wetu wako nayo tuilete on board, ndio itafutie ajira bado hawa vijana wetu ma-Gen Z wenye walikuwa wanasema hakuna ajira. Lakini sio maneno ya kwenda pamoja na hawa wengine nilikuwa naongea maneno yao mbele yao ya kusema sisi ndio tutakuwa deputy president. Kule Machakos juzi mulienda mkasema so and so ndiye atakuwa president. Swali ni, hamuna imani na yule deputy president tuko naye saa hii? Hamuna imani na yule president tuko naye saa hii? Kwa nini mumeanza kuamsha temperatures za kisiasa saa hii, mkiongea maneno ya huyu ndiye atakuwa deputy president, huyu naye tunataka ang'ang'anie kiti ya president? Si kwanza, hata ingawa nataka wamama wainuke wakuwe deputies na wakuwe president, lakini saa hii ni ya kuonyesha wale wengine haja yetu ni kazi, we deliver. Tukifika wakati huo wa viti, sasa tutavuka kung'ang'ania mama moja deputy au kung'ang'ania presidency, lakini sio kuamsha temperatures za kuonyesha ni kama hatuna imani saa hii na hatujafika hata katikati ya tamu hii, hatuna imani na deputy president au president. Na ndio tukitembea tumeanza kushout maneno so and so ndiye atakuwa deputy president au so and so ndiye atakuwa president. Mi nataka tutembee na serikali ya William Samoei Ruto na naibu wake kwa maneno ya broad based, tulete kila mtu ndani, mtafute marafiki na wale wengine tutafute marafiki. Wakati ukifika wa kutafuta kura, tukae chini saa hiyo tuelezane itakuwa namna hii na itaenda namna hii. Marafiki wote tutakuwa tumetafuta na wale tutakuwa tumeinua kiuchumi, tuongee kwa sauti moja ndio tujue kama nafasi za wamama zitapatikana, lakini sio saa hii. Mama sio mtu wa kuleta mapigano kwa boma wakati hata hiyo wakati haijafika. Kwa hivyo tukwame hiyo maneno G7, tutembeleane, tunawacha tumeinua huyo governor in terms, tumeinua wamama wake, wazee wake, youth wake. Kesho hiyo ingine tunaenda tulete maneno ya development na maneno ya services. Na tukirudi kwa counties, kazi si ingine, ni maneno ya kuangalia sekta ya agriculture inaweza ajiri sana, sekta ya environment, sekta ya sport, kuamsha talanta, angalau vijana wetu wapate ajira kupitia kwa hizo ministries. Tukishikana na serikali kuu, nayo nafasi zile wataleta. Miaka 5 ikiisha, Wanjiku atakuwa anasema hii ndio wakati ya kurudisha, sio wakati ya kufukuza au ya kutuma yeyote nyumbani. Ya mwisho nikimalizia, nataka kusema ni asanti kwa serikali ya William Samoei Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, kwa sababu viti za Mountain zenye tulikuwa nazo 8, His Excellency uliturudishia hizo viti 8. Na ile ingine ya maana zaidi ni ile ya kijana wetu na mzee wetu ule tunaita kijana ambaye amejipatia jina ya kusimamia hii region Rorere, Moses Kuria. Alikuwa amekaa mpaka tunashuku huyu mzee wetu, kijana yetu atapata kazi au namna gani? Lakini juzi tu tukasikia hata yeye umempea kazi ya kuwa chief advisor. Moses Kuria, shikana na wale wengine tusaidie serikali ya William Samoei Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua.
Ionekane, ikuwe felt kwa ground, kwa sababu ya ile kazi itafanyika hapo hapo tu, ndio region yetu itakuwa na region zile zingine. Na ninakwambia wakati wa kampeni tukitokelezea, ule tulikuwa tunaita hasra, yule mama boga, yule mwana bodaboda na wale wengine watasema ni kweli hii serikali ilituambia tukiwachagua tutapata na tutainuka, na ni kweli tumeinuka. Lakini maneno ya mehemehe na mushene mingi hiyo tuachane nayo, tutwange kasi na tuachane na maneno ya kusema huyu ako mlengo huyu, huyu ako mlengo ule mwingine. Mimi niko na ninafuata ile serikali tuliweka kwa viti pale, nitaweza nikiwa nasimamia na ninaongoza wananchi wa Maragua constituency. Hata mimi najua niko na kibarua, na ndio sana sana hamunionangi nikitembea na hiyo mshene mingi, kwa sababu kazi ni kule kwa mwananchi wa Maragua kusikiza wanasema nini na mahitaji, na kuingia kwa serikali kutafuta na kuona wamepata suluhu ya zile shida tuko nazo. Kwa hivyo watu wafanye ile kazi walipewa, na tushikilie hii serikali imedeliver kwa mwananchi.
Mheshimiwa, tukirejelea hapo nyumaye, Wakikuyu ulikuwa umetueleza ya kwamba uko na mpango wa kuorganizia ile MP wa Laikipia East mikutano hapa Mount Kenya badala ya kuipeleka kule Rift Valley.
Nilisema ni kweli. Wanatembea wakienda kusema maneno ya Rigathi Gachagua, the deputy president, mikutano kule Eldoret na kwingine. Ukitaka uonekane we ni shujaa na unajua ni nini unasema, wacha kwenda kusemea bali, anzia nyumbani. Hata kitabu ya Mungu inasemanga tuanzie maneno Jerusalem. Kwa nini mnaenda kusema na kukusanya watu wa mlima wakiwa Eldoret na hamuja kusanya hii region ya Mount Kenya? Muambie ubaya wa Rigathi Gachagua na muambie ati Rigathi Gachagua anatoa hii region ya Mount Kenya kwa ile serikali. Serikali wengine kama Mwangi Kiunjuri, hukuweko tukitafuta hizi kura, hukuweko tukisema huyu William Samoei Ruto ndio mnataka, yule ambaye alikuwa anapitia mambo mingi. Hamukuweko, wewe ulikuwa very busy uking'ang'ania maneno ya TSP yako, na saa hii wewe ndiye unatembea ukisema ati Rigathi Gachagua anataka kutoa region ya Mount Kenya kwa serikali. Unatakiwa ujue uchungu aujuae ni mama, kwa sababu alibeba mimba na akasikia uchungu wa kuzaa. Naye Rigathi Gachagua anajua uchungu wa kutafuta hii serikali, aling'ang'ania, alikuwa anashikwa every Friday, anaachiliwa Monday, akaunti zake zikafungwa. Kwa nini wewe ufikirie Rigathi Gachagua anaweza ondokea hii serikali au atoe watu wa region hii kwa hii serikali ambayo aling'ang'ania na akapitia mambo ya uchungu? Ndio nilikuambia wewe siku ingine kuja Maragua, kwa sababu sihitaji hata kukupatia wanaume. Nilikuambia nitakusanya wamama, hao ndio watakuuliza maswali na wakuulize kama uko sawa ukiongea maneno ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni mtoto wa mama na mtoto wa baba yake, na mwenye kujua shida na uchungu wa kuzaa Rigathi Gachagua na kumlea ni mama, na ndio nitakupea mama. Uache na uondoe maneno ya Rigathi Gachagua kwa mdomo yako, kwa sababu sisi ndio tunajua shida ya kuzaa na kulea mtoto afike kama hapo. Ni wapi Rigathi Gachagua ametukosea? Na kama kuna kitu unajua kama ile ulikuwa unasema ya Gen Z 25,000, utokelezee useme ulihesabia watu wapi, uliwaona ukiwa wapi, na pahali ametupeleka Murama ni wapi, na ukuje usemee kwa hii region, ndio tujue wewe ni mwanaume na unajua ni maneno gani unafanya au unaongea. Wacheni tulete mountain pamoja, tuko ndani ya serikali na hatuondoki, ndio tusapoti serikali ya William Samoei Ruto. Na mkumbuke William Samoei Ruto, His Excellency, alisema ni maneno ya broad based. Kwa hivyo Rigathi Gachagua ako na ruhusa ya kupitia kwa nyayo za bosi yake Kutafuta hata wale wengine ambao hawajaingia kwa hii serikali, ndio tutembee tukiwa kitu moja, ndio hata kutafuta kura 2027 itakuwa rahisi, kwa sababu sisi zote tutakuwa tunaongea na sauti moja.
Asante mheshimiwa, twakiria hau ndukara.